Yaani ukisikia mtu kachinjwa ndio huko. Wewe mwenyewe arudi hapa ukute godoro lake hamna itakuwaje? Na lile godoro lilivyokuwa nene, sijawahi toka nizaliwe sikuona godoro kama lile. Godoro limejaa hili. Yaani lile kama sio 300,000 400,000. Haya mimi nitaitoa wapi 300,000 400,000? Huyu kichencheni ataitoa wapi? Kazi ya kukojoa. Niko staili hapa mwenzangu nakimbia. Mapema. Yaani mpaka asubuhi godoro tujapata mwafaka, hapa mimi sipo kote. Hey.
Wewe, kumbe dada ametutolea.
Dada gani?
Sio dada wa chumba cha tatu pale.
Yule. Mimi nakwambia kama yule ndo alitoa godoro, yule alitaka kuiba godoro. Nakwambia kichochole alitaka aibe godoro. Ila kazi tusikie sisi tu tunaongea ongea habari za godoro, ndio kaamua alitoe kwa sababu kaona noma likivubuka.
Famous, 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 famous.
Wewe Muni. Oh, usiniambie mwanangu umekula kanga wote umebakisha vipande viwili tu.
Hamna, naomba uende kijijini kwetu ukaniombe msamaha kwa mganga Jiwabado. Ataniua, ataniua,
Oh, sasa unaona mimi niende kijijini kwenu, kijijini kwenu mimi nakujua vipi sasa? Oh, mimi mtoto wa Mwananyamala mwanangu.
nakuelekeza.
Kijijini mimi naendaje wewe? Oh, hey. Oh, hey Muni. Oya. Oya baria.
Aka. Yaani wewe ndugu yangu, muda wote unawaza shari. Mtu ametusaidia, amelitoa. Sisi muda wote tulirudi hapa, si ningekuwa nimeshaibiwa.
Na Natashaje, unajichekesha kama chizi kwa ndugu zake. Wewe wajua tu mjini, yule nakwambia yeye alitaka aibe ile godoro ili sisi tupate tiketi ya kufukuzwa humu ndani. Kwanza mwangalie yule wenyewe, kusalimia kwanza tu shughuli. Ukimsalimia sasa hivi,
Sawa, wewe ule mwenzangu ulifika mjini muda mpaka ukawajua tu mjini, ila ndio mimi nakwambia yule hana hata nia mbaya. Angekuwa na nia mbaya asingelitoa, angeliacha liibiwe, lakini kalitoa katustiri sisi, kwa acha mdomo mdomo hapa tena tukalichukua godoro.
nani? Kamstiri nani kichencheni? Yule mwizi. Yaani nakwambia hapa twende tukamchamba. Ndio tukamchamba, acha wizi.
Mimi siendi. Mimi siendi.
Uendi. Kama uendi, twende tukachukua ile godoro. Yule mimi nitadili naye hata kesho. Nakwambia hata kesho nitadili naye. Lazima nimchape, lazima nimpe vipande vyake. Haiwezekani sisi achukue godoro letu alifiche ndani. Kwa nini asingeweka tapo barazani? Singeweka barazani tungekuja tungelikuta kama yeye mwema. Kaliingiza chumbani kabisa manake ni
Ndime, maana wewe ukianza kuongea mwalizi, twende.
huyu mtu mkubwa akili hauna ndio maana anajikojolea.
Oh, hey. Oh, hey babu. Oya. Oya mwanangu.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo.
Karibuni sana.
Asante sana kakaangu. Shogangu hapa alikuwa na shida na wewe, nimemleta hapa ana mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza binti.
Asante. Mimi nilikuwa naomba nije nijiunge kwenye kundi lenu, maana nina kipaji cha kuigiza na naipenda sana sanaa.
Ulishawahi kuigiza filamu gani ama tamthilia gani?
Nilishawahi, lakini ni za uswahilini uswahilini tu ndogo ndogo ambazo hazikuweza kufanya vizuri.
Sawa. Una muonekano mzuri sana. Na hata hivi mnavyoniona natoka location kushoot series ambayo inaitwa Muuza Maiti. Na ndio maana hata huo muda mliokuja mtakosa kuniona. Kasti yako ni nzuri sana. Tena inaweza ikaingia katika tamthilia yangu hii mpya ya Muuza Maiti. Na umefanya vizuri sana kuja kuomba wakati kama huu, ni wakati mwafaka. Labda nikuahidi kitu kimoja dada yangu.
Natangaza hadharani kuwa nimekinai, nimekinai umaskini wangu.
Mbona kukinai? Mbona umekinai mapema hivyo?
Shachoka bwana.
Hapo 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 kwenye kuchoka hapo.
Hapo hapo.
Sikia sasa. Achana kwanza na kuchanganyikiwa, mimi hapa nina habari. Kama unavyofahamu ndugu yangu, tulipewa mtaji wa 35,000. 35 hiyo tulivyoenda kufanya biashara imetuletea faida ya elfu thelathini na ngapi? 9. Sasa mimi nikachanganua we, nikafikiria nikasema mjini akili. Sijui unaelewa nguvu shamba. Nikasema nikushirikishe ndugu yangu. Mimi nilikuwa na wazo.
Ehe, wazo gani?
Taratibu, tiri tara. Wazo lenyewe nili hapa udugu wangu. Mimi nilikuwa na mpango tumpe yeye 9,000, tumwambie hiyo ndo faida yake. Ile 30,000 inayobaki we 15, mimi 15. Kama unavyojua sisi huko hatuja kuchekesha, tumekuja kupambana. Sio, unanielewa? Hata kama tumekuja kwa ajili ya watu wetu, lakini imetokea heri kama hii. Kwa nini tusichangamkie? Hii ni fursa baba, tunabidi tuichangamkie. Kwa hiyo hapa cha kufanya, kwa sababu tukipata hizo 15 15 tukaweka ndani ya mwezi, hata imetokea kaja akashtuka huko mbeleni, akaamua ondokeni. Mjinga yeye, sisi tumepata faida, tunatoka tunajua tunaanzia wapi. Tukileta huruma ndugu yangu, hatutoboi.
Yaani hapo Kichenchede mimi siwezi kuungana na wewe.
Nitakusupport. Nitakusaidia na utaingia kwenye hiyo tamthilia mpya ya Muuza Maiti. Umeelewa?
Asante sana kakaangu.
Sasa usipige magoti tafadhali. Mimi si Mungu, mimi ni binadamu kama wewe. Ukipiga magoti sawa sawa na kwamba unaniabudu. Kwa kuwa nimetoka safari sasa, nyie mtalazimika kuondoka, lakini wewe bibie unatakiwa kurudi baadaye kwa ajili ya kuja kusoma script za hii series ambayo tunashoot kwa wakati huu, ili ukienda location basi ucheze vizuri bila shida yoyote. Umeelewa binti?
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, mnaweza mkaenda, lakini pia dada hapo kwa kumleta huyo shoga yako ni vizuri, inaonyesha mnapendana sana.
Asante.
Inapendeza. Basi na wewe pia nitakuwa kuna zawadi yako nimekuandalia.
Asante sana.
Kwa sababu kuleta kasti nzuri kama hii, mguu mguu, sura sura, rangi nimependa. Basi mnaweza mkaenda, lakini binti, zingatia hilo, rudi ukiwa peke yako ili tuweze kuzungumza juu ya kazi. Imeeleweka eh?
Haya, asante.
Umesikia? Yaani siwezi kuungana na wewe. Hiyo jambo haliwezekani. Yaani wewe sisi tuchukue 30,000 alafu yeye tumpe 9,000. Ha, unamfanya yeye mjinga akati yeye anafanya biashara hii kila siku. Unafikiri hajui faida yake anayopata? Yaani hapo sisi ndo tunaenda kuonekana wezi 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 wakubwa na hatuaminiki tena. Ha, Kichenchede, kama ushai kusikia ile faida haramu ndo hiyo. Ha, Kichenchede. Ah, mimi hapana. Yaani labda useme hivi, ni bora hata sisi tuchukue 20,000, ye tumpe 19,000.
Alafu tamaa kubwa ya nini Kichenchede? Eh? Alafu kama mimi pale nimemuona kisofa wangu, japokuwa nimemuona kwa mbali, lakini nishapata uhakika na matumaini yupo katika jiji hili. Yaani tutakutana tu, hata isipokuwa leo, kesho tutakutana. Sasa tamaa kubwa ya nini? Sisi tukishakutana na wapenzi wetu nafikiri tutahangaika kuunguaungua na mimoto hii. Hatuwezi kuhangaika tena na masuala ya moshi moshi. Sisi tutakula bata Kichenchede. Haina haja kuwa na tamaa kubwa.
Kama kweli mwema kweli vile, yani kama vile hujawahi kutenda dhambi. Haya, nimekuelewa mama, mimi sitaki kabisa kugombana na wewe, sitaki. Tutagawana hizo 10,000 10,000 tumpe 19,000.
Kwanza hata hivyo uone tumepata kubwa. Plani zetu zilikuwa 4,000 4,000 kila siku. Huyo lakini wewe Kichenchede, Kichenchede mwizi. Kutoka 4,000 hadi 10,000.
Ndime, ndime, 4 mpaka 10, 6 nzima, si watu wabaya.
Famous, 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 famous.
Karibu sana. Karibu kwa mara nyingine tena, mtoto mzuri.
Asante kakaangu.
Umekosea kuniita bwana. Hiyo kaka imefuata kitu gani? Badilisha jina bwana.
Asante bosi wangu.
Aji, aji. Bado bosi ni sehemu ya kazi. Hapa tuko ndani. Hebu angalia jina lilokuwa sahihi bwana.
Sasa nikuhitaji.
Swali zuri. Swali zuri. Unajua kwa rangi yako na rangi yangu, mfano tukapata mtoto, au usishtuke, usibadilishe sura, nisikilize vizuri. Na msikivu ndo anapataga faida. Mfano tukimpata mtoto anakuwa chocolate color. Na ukizingatia mtoto mfano anapokuwa ametoka akaja kuwa wa kiume, sawa sawa na mtoto wa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny mtoto wake amemnyoa huko pembeni, mtoto wake wa kiume, na muonekano wake ukiuangalia mtoto tu peke yake ni wa kibrother man. Sasa mfano sisi tukipata mtoto wa kiume anakuwa kama yule mtoto wa Vanny Boy, au anakuwa wa kike alafu anafuata rangi yako, anafuata shape lako, anafuata kamdomo kako, hiyo pua iko kama filimbi za watu wa gwaride anafuata pua ya mama yake. Tunaenda kumpeleka kwa hawa watu wa nini tuseme, wa kuvaa kama Faima mke wake na Rayvanny, wanamvalisha manguo ili mradi afanye matangazo ya biashara. Kwa hiyo mwanetu akiwa mzuri tunampeleka huko na yeye anakuwa anavaa nguo kama Faima ili anakuwa anafanya matangazo ya kibiashara. Tumekosa kitu gani? Tafadhali bwana. Wewe sio mtoto kiasi hicho, nielewe.
Sasa kakaangu, mimi nimekuja kwa ajili ya lengo la kunisaidia, unaleta tena mambo hayo. Mimi nilikuwa naomba tu unisaidie kwa sababu nyinyi mkishaanza kuingiza mambo ya mahusiano, tukishaingia in deep, itatokea tatizo kidogo utanifukuza na mimi sitaki hivyo.
Kwa nini umeweka kugombana?
Jamani, hivi macho yangu au naota?
Ni utaniua. Ni mimi. Ni mimi ndimi.
Wewe, niambie kwanza sioti.
Awoti, yani from to air, air ni area. Nini ni mimi mwenyewe. Je, wewe umefuata nini huku?
Hilo la kuniuliza tena mpenzi wangu. Yaani nakwambia hivi, tulivyosikia tu nyinyi mmekuja mjini, mimi na Kichenchede tukafunga safari tukaja mpaka huku mjini. Lengo na nia kuja kuwatafuta nyinyi, wewe na Chumvi. Chumvi nyingi kwanza iko wapi?
Mambo sasa. Dakika za jioni chumvi nyingi katamaa. Kanimwaga, kanitupa, kaniacha dosalale. Nimemwagwa, kanimwaga wazi wazi, mtoto wa kiume kaniacha mazingira wazi, yani kanidhalilisha mchana kweupe pepe. Yani nakwambia mimi mwenyewe nimestiliwa tu, ingekosa hivyo sasa hivi ungenikuta nadhalilika. Sasa sijui niko kidole hivi, sasa sijui ningekuwa nimelegea legea, sasa sijui ningekuwaje kwaje, sasa ningechomwa moto. Kuna jamaa Nemission Town.
Kwa nini umeweka neno mfano tukigombana utanifukuza? Kwa nini umeweka hilo neno? Kwa hiyo umekuja hapa kwa lengo la kugombana na mimi? Nisikilize bwana. Sisi maproducer, sisi wasanii wakubwa, kuna wakati tunaamua kutengeneza mahusiano na mabinti wazuri kama nyinyi, kwa sababu ya kuhofia kukimbiwa. Unaweza ukamchukua msanii ukamsaidia, alafu mwisho wa siku tena ukampa nafasi kubwa kama steering acheze, akapigwa simu na bwana wake vikunayo bana, njoo haraka haraka, sijui kitu gani. Mwisho wa siku ukatoka ukaondoka kwenu. Sasa ukishaondoka kwenu, mimi huku nakuwa nafanyaje? Naharibikiwa. Na ndio maana nataka uwe mpenzi wangu, kwa sababu utakuwa huko hapa muda wote, lakini pia utakuwa unaelewa mipango yangu ninayoipanga. Lakini lingine la tatu, utafanya kazi yangu kwa ufanisi, na nadhani hautaweza kuacha kazi yangu kati. Hilo ndio kusudio langu. Na hebu angalia haya mazingira, angalia mwenyewe. Haya mazingira ni mazuri. Hapo nje kuna gari zimepaki, pengine ile gari nyingine nikaa hapo pembeni nikakukabidhi wewe, ile nyeusi ninayotembea nayo mimi mwenyewe nikawa natembea nayo tu mimi mwenyewe. Lakini pia ukawa humu ndani ukaitwa mama mjengo. Kuna wakati nawaita watu waje kufanya usafi humu ndani, lakini kumbe mama mtu ungekuwa ni wewe ungesaidia.
Kweli, lakini unidanganya.
Kwa nini nikudanganye? Siwezi kukudanganya
Basi sawa, nimekubali.
kweli. Asante sana mama kwa kunizaa ensa, haujakosea. Basi kama umenikubalia, yaani najisikia faraja sana. Kwa hiyo uko tayari mimi na wewe kuanzia sasa tuwe wapenzi, sio?
Niko tayari.
Hebu tafadhali kama yaani mkono wako una uvuguvugu fulani. Na hapa ndo uvuguvugu wa mkono, sijajua uvuguvugu mwingine upo. Yaani una joto kiasi gani? Hebu inuka tafadhali. Hebu inuka. Aje. Una kinundu kiukweli. Hebu kaa chini. Kama pigwa ngumi ya sura. Nikupe tu sifa dadangu. Wewe una kinundu. Yaani kama kijipo uchungu kimekaa fumu kwa mwanamume mwenye akili timamu, hawezi kuacha hivyo. Nikuombe tu. Twende chumbani sasa, kwa sababu hapa bado sijaweka AC. AC iko huko chumbani, juu ghorofani. Hapa joto utakuja kubabuka wewe, rangi yako sio ya kukaa kwenye joto. Sawa? Haya, let's go.
Umeona bwana, akasema hamna, sio uwezi kudhalilika mwanaume mwenzangu, mimi nakuchukua na tunaenda kukaa geto. Kanipeleka geto mpaka leo sijui kachomwa moto, sijui yuko jela, sijui yuko mahakamani, sijui yuko hospital, sijui yuko katika ustawi wa jamii, sijui anatangazwa msikitini au kanisani. Yaani sijajua mpaka sasa hivi hata namba ya simu sina, kwa hiyo mwenyewe simu sina.
Pole mpenzi wangu. Yaani ninavyokuambia si wenyewe sisi kama Mungu kuna mtu katustiri, kutustiri yule mtu katupa mgahawa wa mama ntilie. Kwa mimi na Kachenchene ndio tunafanya mama ntilie pale.
Okota vyombo kwanza. Maana mimi roho yangu sijui natembea na Israeli. Yaani Israeli nyuma mie mbele. Muda wote okota kwanza vyombo mama. Okota nikakuonyesha ninapokaa. Ndio malengo yangu, okota kwanza vyombo. Mama, tumefika. Wenyewe wanasema ni geto langu tu.
Yeto.
Ninakuvutia mamangu. Yaani tumefika ndio geto lenyewe ni hili alolimba ngwea. Umeona bwana, nilokuambia yule mshikaji kwamba sijui ya Yarabi kakutana nini. Mwenyewe kanisusa kaniachia hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo karibu kipenzi changu. Mimi ndo naishi hapa. Sina jipya mwezi nipo tu mjini. Chumvi kanikimbia.
Asante sana mpenzi wangu. Yaani hapa kwenyewe ninavyokuambia, mimi mwenyewe nina changamoto kama ya kwako. Yule dada aliyotupokea pale ndio kuambia katuachia mgahawa, lakini ninavyokuambia toka katuacha pale, kasema naondoka mara moja narudi, toka aondoke ndo kaondoka.
Hakuna cha simu, hakuna cha nini. Basi tuko mimi na Kichenchede. Ndio tunasimamia ile biashara. Hapa kwenye ninavyokuambia jana tumekesha mpaka usiku sana. Ndio maana leo hapa nimechelewa kuamka. Hapa kwenye asubuhi kaeka kupika chapati sijui tushachelewa. Hapa sasa naenda kuwahi tu cha kupika mchana.
Basi ndio hivyo kipenzi changu. Umeona bwana eh? Wewe nenda, umeona eh? Ila mimi nimekumisi sana kipenzi. Yaani nimekumisi, nimemisi vya kijijini, nimemisi vitu vingi. Yaani najikuta nanyumbulika, yaani najikuta namuwashawasha. Kipenzi usifanye hivyo basi, urudi jioni tuje tuongee.
Yaani unizidi mimi mpenzi wangu, yaani mwenyewe nimekumisi. Unajua nimekumisi. Alafu sasa yaani nina mengi ya kukwambia yamenikaa hapa mpenzi wangu. Yaani amenikaa kwenye koo. Yaani leo lazima niende baadaye nirudi. Tena kama ikiwezekana nitakuja kulala hapa hapa kwako.
Mpenzi wangu vizuie, yani visitoke, ving'ang'anie. Basi hamna noma kipenzi changu, ila unapokwenda usisahau bangwani. Unajua maana bangwani? Yaani usisahau ukoko. Mimi sijui hapa nakula kula nini.
Sasa umechanganya na bangu hadi bangu hadi. Ikawa vile bangu hadi kitu gani tena? Wewe zangu umetangulia mjini mapema usikute bangu hadi kuna kitu kingine. Kumbe ukoko. Mpenzi wangu basi hata usijali. Yaani sio ukoko tu. Nitakuchukulia ukoko, nitachukua na ubwabwa ubwabwa, vinyama, maharage, vimboga majani pembeni, bwana huku huku ukipika mboga saba. Yaani usijali mpenzi wangu, leo utakula utashiba. Halafu kuna mboga hiyo inapatikana Dar es Salaam tu. Na hiyo nayo pia nitakuchukulia nitakuwekea. Najua hujui hiyo. Kijijini kule hakuna. Usitoe macho kama mpoteza gololi, tulie utaona. Na mimi nishakuwa mjini. Acha mimi niende niwahi biashara. Nikimaliza tu biashara narudi hapa. Yaani leo utafurahi mpenzi wangu.
Hamna noma bwana. Wewe hamna noma.
Yaani mimi ninavyokupenda wewe nimefurahi nakwambia. Kweli basi mpenzi wangu.
Hamna noma.
Kwa hiyo baadaye mapema mimi nakuja.
Famous, agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, kwe famous, famous, mtafutaji famous, tumaarufu, famous, kwe mwana. Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa.
Unasemaje?
Hayo ndiyo maamuzi yangu.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda,